Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na Ricardo Momo, karibu mtazamaji wa PMTV. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigo nyuma ya kamera. Tunayo mengi zaidi ya kuzungumza kimichezo ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo, lakini kubwa ni sakata la usajili. Wapo ambao tayari wamekwisha tangazwa, lakini bado kuna wengine, siku zinazidi kwenda, tunaendelea kusubiri. Tutayazungumza hapa kwa undani na kwa uzuri zaidi pamoja na Ricardo Momo. Uzuri pia ambaye tunakuhakikishia kwamba ukijiunga sasa hivi kupitia *149*23#, magari, pesa, vyote vinaenda kuwa vya kwako. Ricardo.
Niambie.
Asalamu alaykum.
Mazuri, pendeza, pia black ndani, full jeans, Safran cheusi, unafanya?
Mimi nakuwa. Nakuwa yani ndo.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi na 20, 20.
Kama wako sasa hivi.
Sawa, Ricardo, kwenye anga la kimichezo tuseme sasa hivi ndio kipindi chetu.
Kuonekana hii. Tuende.
Maelekezo ya director.
Ah, sawa.
Ndio kipindi chetu, tetesi za usajili, lakini zingine sio tetesi, tayari zishakuwa deal done kwa upande wa Young Africa ambao tayari wamekwisha tangaza wachezaji takriban watano mpaka sasa hivi, lakini Simba wao bado naona upepo wao haujafika, lakini wapo ambao wanatajwa tayari wameshamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, Jonathan Sowah. Tuanze kwa Jonathan Sowah kwanza, ni miongoni mwa striker ambao amefanya vizuri akiwa amejiunga katikati ya msimu ndani ya Singida Black Stars. Pengine ni chaguo sahihi kwa Simba Sports Club?
Yeah, kwa sababu kwanza ni ameonyesha alichokifanya. Manake si usajili ambao utakuwa watu wanaosubiri waone wamuone. Unajua kuna ile kusubiri kumuona uwezo wake na kusubiri kuona atafanya nini kwenye klabu ya Simba. Sio kuona tena uwezo, sababu uwezo watu wanaofahamu uwezo wake. Amekuja mechi 14 magoli 13. Amepita magoli matatu na top scorer ambaye alikuwa msimu mzima, yeye kaja nusu msimu. Klabu yenyewe Singida. Amecheza Singida na amekaribia kuwa top scorer wa NBC Premier League. Maana yake hatuna shaka na kiwango chake. Kilichobaki ni kusubiri tu utambulisho na kuona kile alichokifanya Singida, je, atakifanya zaidi na akiwa na Simba Sports Club. Hilo ndio jambo kubwa, lakini kuhusu swala la uwezo hakuna shaka kwake. Ni striker mzuri. Nafikiri tulianza kumuona performance yake toka akiwa nani Maniema, nafikiri ya Ghana kule wacheza na Champions League na Yanga. Aliwasumbua Medeama, Medeama. Aliwasumbua sana kina Dickson Job mechi ya kwanza ile ya pili hapa. Na ni mchezaji ambaye ameshaifunga Yanga mara mbili. Nafikiri magoli mawili sio matatu, kitu kama hicho. Kule aliwafunga kule. Kule kwao aliwafunga Ghana. Alifunga Ghana, alifunga hapo kwa penalty pia na akafunga pia na akiwa na Singida. Katika ushindi wa Yanga 2-1, yeye akapata goli moja la kufutia machozi. Kwa hiyo unaona mechi tatu na mechi nne dhidi ya Yanga goli tatu. Wastani mzuri. Inaonyesha kwamba kwa sababu moja ya kutaka kufanikiwa, mlete mtu ambaye anaweza akacompete na mpinzani wako. Sasa mpinzani ukiangalia striker wako ambao ulimchukua dhidi ya mpinzani wako, ana wastani mzuri, mechi 4 goli 3. Kwa maana yake anakupa matumaini. Sasa kilichobaki ni kuangalia akiwa na jezi ya Simba nini atakifanya ili kuwapa furaha wana Simba. Lakini kuhusu kiwango chake sina shaka, na wala sio mimi tu, hakuna Mtanzania yote, mtu yote anayejua mpira akana shaka na kiwango chake. Ndio maana amekuwa gumzo usajili wake. Naam.
Lakini hata ukiangalia Simba wao wamekuwa na jukumu zito zaidi, wao wakiwa wanasema wanahitaji pengine kikosi chao kilikuwa kinahitaji kufanywa marekebisho makubwa. Ndio maana hata tukiona idadi kubwa ya wachezaji ambao wameachana nao na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanatajwa wanaenda kuungana nao mwanzoni mwa msimu ujao. Lakini Young Africa wao tumeona marekebisho ambayo kama wanaweza kusema wanayafanya ili kuwa bora zaidi pale ambapo walipoishia. Namna ambavyo unasikia usajili wanaofanya Simba, unayaona mapengo ambayo yamekuwa yakitajwa yakienda kuzibwa?
Kwa sababu unajua mwaka jana ndio walisema wanaanza kujenga timu yao. Na ukiangalia asilimia kubwa ya kikosi kile ambacho walichofanikiwa nacho miaka nyuma kiliondoka mwaka jana. Walibaki na wachache sana, labda Kapombe, Shabalala, hao ndio walikuwa wapo toka miaka hiyo. Wakabaki na wachache sana. Kwa unapojenga najua maana yake unapovunja nyumba na kuanza kujenga, ndipo utapogundua madhaifu ya nyumba yako yako wapi na wapi. Kwa hiyo sasa hivi wapo kwenye finishing inaitwa. Ujenzi ushafanya tayari, nyumba ishasimama. Kwa hiyo kwenye finishing lazima uangalie wapi ulikosea, unabomoa na unaweka sawa ili mambo yasonge, si ndio? Kwa kwenye finishing Wenyewe wanasema nyumba kutoka kwenye Kiswahili kuja kwenye Kizungu na kwa ndio ngumu zaidi, ndio kwenye gharama zaidi.
Ndio kwenye bajeti kubwa.
Lakini huku mwanzo tunapandisha tu. Kwa walipandisha foundation yao, msingi huu.
Mchoro kakamilika.
Sasa hapa ndio pa kutuliza akili, la sivyo wanaweza wakaporomoka zaidi. Kwa maana gani? Tayari washapata wenyewe wanasema mchoro, muundo wa timu yao. Yaani katika wale waliochukua mwaka jana kabakia Kamara golikipa, kuna sui Karagwa yule, kuna Hamza, kuna Hawa, kuna Mpanzu, kuna Kagoma, usha nzuri.
Ndio. Budo.
Nani mwingine?
Budo Joshua Mutale.
Joshua Mutale, kuna naniliu, kuna Mkwala, kuna striker nani mwingine yule striker mwingine Ateba.
Striker. Na Ateba, lakini naye inasemekana
Hata kama okay, atasema ataondoka na Ateba, lakini unabaki na Mkwala. Kwa unakuta kuna asilimia kubwa ambao wamebakia, na katika waliobakia kuna kikosi cha kwanza. Ukiangalia kwenye kikosi cha kwanza waliotoka ni wachache, waliobaki ni wengi. Katoka Shabalala, katoka nani, katoka Chamalon.
ndio mmoja mmoja kanaingia Dibra,
Msimu ule ulioisha ule hakuwa sana kwenye kikosi cha kwanza sababu injury pia, kwa nafasi yake muda mwingi sana watu walitumikia kuliko yeye kuwepo uwanjani. Kwa hiyo haina shaka tumesabia Shabalala, tumesabia nani, Ngoma, nani mwingine, hakuna mwingine ambaye alitoka.
Ngoma, Fabrice, yes. Wote walikuwa ingia toka.
Kwa hiyo baki wote wale kikosi cha kwanza kwanza wamekizuia kipo. Kwa hiyo wanakuja sasa hivi ndio finishing sasa. Wanatakiwa waje watu bora ili kuwa challenge hao waliobakia. Maana yake ni mawili. Either wa challenge wanapo waanze, lakini nao wakiingia waoneshe kitu, ama hao waliokuwa first 11 warudi kwenye ubao, hao waingie. Maana yake kwa grade hii iliyobakia, maana ndio ni grade bora ambayo imebaki. Kwa hiyo ukiweza kumtoa mtu kama hao wa kurudi kwenye ubao, maana yake umepata namba 10 bora zaidi kuliko kuwa na kiwango kikubwa. Ukiweza kumweka Kibu Dennis nje, maana yake umepata winga mkali zaidi kuliko Kibu Dennis. Ukiweza yani kile unachokifanya, maana yake hapa mfano Kagoma anakaa kwenye ubao, maana yake umepata namba 6 kali kuliko Kagoma. Kwa hiyo ndio maana ya kuijenga sasa timu. Sawa mzuri, kuimarisha timu.
Ndio.
Ndio hapa ambapo Simba sasa imepofikia. Kwa hapa panahitaji gharama, panahitaji usajili wa kweli kabisa. Sio wa magumashi, panahitaji scout ya maana, panahitaji akili ya mwalimu. Yaani tena asapotiwe kwa 100%.
Ndio.
Na nimesikia kwamba imefanyika hivyo na mwalimu amesapotiwa kwa 100%. Kwa kama kweli wamefuata akili ya mwalimu inavyofanya kazi, sababu nimesikia sehemu kwamba hata baadhi ya viongozi wa klabu nyingine wanaamini kwenye akili ya mwalimu wa Simba Fadlu, kwa sababu anasema ni ana upeo wa Champions League.
Fadlu Davids.
Yaani ana upeo mkubwa vingine kwa sometimes hata wale maplayer ambao walihusishwa nao sasa na Simba kuwachukua wao walikuwa rahisi na kuwafuata kwa sababu wanaamini, walikuwa wanaamini ubongo wa
Viongozi kutoka vilabu vingine na Bala Conte Fadlu.
kwamba haukosei. Ushafahamu mzuri. Kwa kama kweli ulifuata ubongo wa mwalimu unavyotaka, isiyo tu umetuletea kwenye public hivyo alafu mambo yakawa ni yale yale. Ubongo wa mwalimu anavyotaka, na hakika na kwa jinsi nilivyoona mwalimu jaziba yake, hasira zake, na amekubali kubaki msimu mmoja mwingine, maana anataka kufanya kitu ndio aondoke, basi naamini watakuwa na maboresho makubwa na mazuri yenye maendeleo makubwa kwenye klabu ya Simba.
Mara ya mwisho tulizungumza kuhusiana na ishu ya Faisal kutaka kuondoka Azam FC. Kitu kikubwa ambacho ulimshauri ni kuangalia mafanikio yake binafsi.
Ndio.
Anatajwa sana kujiunga na Wekundu wa Msimbazi na pengine ni miongoni mwa majina ambayo Mwalimu Fadlu ameliorodhesha katika listi ya watu ambao anawahitaji msimu huu. Kwako wewe unaziona dalili za Faisal kuibukia unyamani?
Labda dalili za nini?
Labda dalili za Dildan, maana mpaka sasa hivi kinachozungumzwa ni
Labda dalili za nini? Sisi zipo dalili za mimba sometimes.
dalili za Dildan.
Hapana.
Faisal Salum ndani ya dili kubwa ambalo linasemekana limewekwa.
Unajua kwa nini? Kwa mimi kufahamisha kitu kimoja. Unajua bora ingekuwa rahisi, yani tungeona klabu ya Simba imeanzisha mazungumzo na klabu ya Azam. Simefahamu vizuri?
Nini Simba?
Yaani klabu ya Simba si tunamhitaji Faisal.
Ndio.
Ingekuwa tumeona kwani kuna approach yote kwenda Azam, yani wameionyesha kwa ajili ya mchezaji wao Faisal.
Unaipeleka.
Hapo ningesema labda kuna inawezekana likatokea hilo jambo.
Okay.
Lakini hakuna chochote ambacho chokifanya klabu ya Simba.
Maneno tu.
Ni maneno tu. Kwa sababu wao inasema hakuna. Huyu ni mchezaji ana mkataba na klabu yake ambao mwaka huu umebaki mmoja. Ushafahamu mzuri eh?
Kitaratibu huwezi kumfuata mchezaji kabla ikiwa bado hajamalizana na klabu yake, wala hakuna uhuru wa kufanya wewe uzungumze na mchezaji kabla ya klabu yake. Inatakiwa kwanza yaanze mazungumzo ya klabu kwa klabu, ndipo klabu watoe sasa mamlaka ya klabu nyinyi, baada ya makubaliano mzungumze na nani na mchezaji wao, yaani sasa mmeelewane binafsi wenyewe sasa. Ushafahamu mzuri eh? Lakini ukiona kwamba inazungumziwa mchezaji utafikiri yuko free agent, ni jambo ambalo linafikirisha,
Haileti matumaini.
kwa sababu mazungumzo ukiangalia mazungumzo ambayo ukiyasikia ambayo yanazungumzwa hata hivyo kwa Yanga hivyo kwa Simba ni done deal ambayo yani utafikiria huyo mchezaji ni free agent. Sasa ndio anachagua aende wapi. Uso free agent, ana mkataba na klabu yake na bado klabu yake ina mipango naye, ndio maana amemleta kocha Ibenge mamangu. Ingekuwa hawana mpango na chochote Azam, usingemwona Ibenge pale.
Kocha mkubwa.
Ibenge anachukua zaidi ya milioni 100 na kitu. Wametoa, wamegharamika kwa sababu ya kuwa na timu, kuwa na mwalimu bora ili ajenge timu bora. Sasa ukiangalia timu bora leo hii namba 10 bora mzawa ni nani?
Pesa.
Na ana mkataba na Azam. Kwa hiyo si jambo rahisi kama watu wanavyodhani, yani wasiingizwe kwenye propaganda kama watu wanavyodhani, si jambo rahisi. Inawezekana kuondoka mchezaji, jambo halishindikani, linawezekana, lakini kuna utaratibu ukifuatwa, mbona anauza mchezaji vizuri tu. Lakini ili mtu auziwe, kwanza klabu yenyewe isiwe tayari, yani iwe tayari kumuuza, ama mchezaji mwenyewe aoneshe kama hayupo tayari kubaki kwenye klabu yenu.
Ndio. Anahitaji kuondoka.
Akionyesha hivyo it's okay, lakini sasa ni dili ambayo ni kubwa, yani dili ambayo itagharimu zaidi ya bilioni 3 tuseme mfano.
Kwenye kuvunja.
Kwa sababu nafikiri jana siku nyingi mimi kusemaga hichi kipengele watu wakahisi kama labda hamna kipengele kama hicho cha bilioni 1 kuhusu Yanga. Nishaye kusemaga nyuma sana huko.
Kumbe.
Kwenye za ndani. Nisemaga siku nyingi sana nyuma sana nilisema. Lakini baadaye watu wakaona kama labda unapiga tu fix nini. Jana akasema msemaji kwamba kuna kipengele Yanga aliweka hicho kipengele sababu Yanga walikuwa hawajui timu gani inamtaka Feisal, yani hawajajua nyuma ule ugomvi wa Fei.
Ya Fei.
Yanga hawakujua yupo nani.
Ni kweli.
Ushafahamu mzuri eh? Kwa watu walivyojua baadaye kama ni Azam wapo wakahofia, kwa sababu wanahofia pengine labda Azam anaweza kama ametumika tu, ila kuna njia atakiwa aende njia nyingine, ndio maana akaweka kile kipengele kwamba ndani ya mkataba wa miaka 3 tunakuuzieni, lakini kipengele kiwe hivyo, akienda klabu yote ya Tanzania basi huyu anatakiwa iwe bilioni 1 je Yanga. Kwa maana yake walijua kabisa kwamba hakuna timu ina uwezo wa kutoa bilioni 2 au 3 kumchukua mchezaji.
Ya mchezaji.
Hakuna timu hiyo. Kwa maana gani? Kwanza ulipe hiyo hela. Yaani ili Azam wakuuze wewe, watataka wao wapate, afu wachukue wengine wapeleke kwa Yanga. Afu pili, kuna mazungumzo ya mchezaji na hakuna mchezaji ambaye yupo tayari eti yeye auzwe aende tu bila maslahi binafsi ya signing fee, hakuna hicho kitu.
Na timu.
Kwa ni bora mtu asubirie mkataba wake umalizike ili hela apate yeye. Bana, tumekuuza kwenda Simba, afu Simba wakupa tu mshahara bila kupata chochote. Haya, wamekununua labda kwa bi 3, wakikusaini miaka 4 5, kwa hiyo ukatumikia mshahara tu miaka 4 5 bila kupata chochote. Sio mjinga mchezaji naye. Wakati huo kuna ofa unapewa hapa ya klabu mpya, yani klabu yako ile ya zamani ambayo ni Azam FC imekupa ofa ya mkataba mpya ambao una pesa nyingi.
Ndio.
Kwa unachagua niende nikatumikie mshahara bila signing fee ama nibaki niongeze mkataba nipate signing fee ambayo ndani ya miaka 3 ina zaidi ya dola 200,000, 200,000, 200,000, mshahara zaidi ya milioni 70. Ushafahamu vizuri?
Kwa hiyo Fei abaki tu Azam.
Sio abaki, yani hiyo ni akili za mchezaji unaangalia. Ushafahamu vizuri kwamba huku kuna ofa hii. Lakini maana yake leo Simba wakimnunua Feisal, si ndio? Wamekubali labda kutoa labda bilioni 2.5, si wametoa hiyo kujia Feisal.
Bilioni 2 sasa hivi. Ndio.
Maana yake Simba hawapasi tena kumpa signing fee Feisal. Maana yake Simba ni watazungumza mazungumzo ya mshahara tu wa Feisal. Sasa ipi bora? Umebaki mwaka huu mmoja ambao ukimaliza mkataba
Una ruksa.
hela yote na kuichukua wewe signing fee.
Haichukui klabu.
Haichukui klabu na mshahara mkubwa utapata. Ama uende saizi ukalipa mshahara bila signing fee. Kwa so mchezaji yeye mwenyewe labda sio mpumbavu na wala klabu yake ya Azam sio pumbavu. Kwa hizi ni tetesi ambazo zipo kwenye mpira. Tunashangaa mpaka timu za Ulaya mchezaji anafika mpaka hatua kuonekana kwamba ni done deal. Tumeona mpaka nani ule Gibbs White yule.
Done deal kabisa ya Spurs, lakini ilifanyaje? Deal imekufa kutokana na Spurs walikiuka utaratibu. Mshauri ila hajashtaki tu, deal kafa na akabakia mchezaji. Kwa maana yake sio kitu rahisi kama watu wanavyodhani, kama watu wanavyozungumza. Feisal kwenda Simba sio kitu rahisi. Inawezekana kweli mtu kwenda, lakini utaratibu bado haujafanyaje, haujafuatwa.
Sawa, Ricardo, mimi nina swali kwa upande wa Simba, tumalizane napo. Mpaka sasa hivi namna ambavyo unasikia nyota ambao wanatajwa kujiunga na Simba Sports Club, usajili wao unaupa asilimia ngapi? Na je, unawaona Simba wakija kufanya mabadiliko na kurudisha ile ugiant wao msimu ujao?
Cha kwanza, yani usajili wao waliofanya, yani acha kufanya tetesi tu za wachezaji ambao wanawahitaji, inaonyesha kwamba yani wameimarika kiuongozi kiasi kikubwa mno, kwa sababu Simba miaka 4 ama 5 nyuma signing zao inakuwa za ajabu sana. Yani unaona mchezaji, yani unamjulia Simba mchezaji, mfano kama Sawadogo, si unamjulia Simba, sio Abubakar Susari, unamjulia Simba yule mchezaji eh? Yani mpaka umjue kwanza Sare ndio ingia Google kwanza ukampekue
Kwa Fred Michael ulikuwa
sasa kama si Fred yani unajua kumjulia Simba unajua. Lakini sasa hivi Unamjulia Simba unajua.
Pa Omar Jobe.
Lakini sasa hivi tunaona kabisa kwa mchezaji, yani unamjua kabisa kwamba hata yani saa nyingine tunasikia kutoka Mamelodi. Na unamuona kweli kavaa jezi ya Mamelodi, unamuona kabisa. Ila kuna ile kuto kumfuatilia tu. Lakini na kweli huyu kacheza Mamelodi na yupo Mamelodi. Unaona kabisa dalili. Sijui labda si mfano Kenya. Mimi jua kuna nchi ukitoka wachezaji mimi wasishangai. Mfano Kenya akitoka Kenya, Congo, Zambia, Kenya, Congo, Zambia, hizo nchi tatu hizo, Uganda.
Ivory Coast.
Mimi wasipingi kwa sababu gani? Ni wachache sana ambao wametoka hizo nchi wakaja hapa wakafeli.
Okay.
Asilimia wengi sana wamefaulu hapa kwenye nchi yetu.
Kwa maana ni usajili ambao ni mkubwa.
Kwa sababu pale tunapata quality A kabisa kutokana na hali zetu za kiuchumi. Yaani haupati C. Ila ukienda mbali zaidi Ivory Coast mfano Ghana, huko ni kubahatisha.
Cameroon,
Kwa sababu kule huwezi kuipata A wala B. Kwa sababu kuna miamba yenye hela zao pia inawaona kule. Kule ni kubahatisha. Kule unaweza ukapata C. Ukija kuipata ni C yenye kufanana na A ama B ni wachache sana, ndio kama hivyo labda kuna Stephen Aziz Ki utampata labda kina Pacome au Kwasi.
Pacome.
Lakini wengi ni kubahatisha.
Wakina Jean Cherewa
Yaani ile ni C ile.
wamebahatisha pale Simba.
Hata wenyewe ukimwangalia sana hivyo thumma amalu thumma leo kapatia kesho anakosa thumma amalu thumma kafaru. Unamuona kabisa leo kapatia kesho kakosea.
Mama
Thumma kafaru. Yaani sio ile yenyewe kabisa wakasema kwamba huyu anakupa ile kwamba ile proper.
hilo kama Pacome Zouzoua.
Unaona kabisa leo amalu kesho kafaru.
Ile inaonekana Simba kama ile dili walipambana, maana MVP wa Ivory Coast.
So nikasema yani unajua kwenye kila jambo hapakosi, yani hapakosi na niliu, yani zile grade zile A, B, C zipo.
Okay.
Na imaanishi mtu ukishashiriki kwenye mpira kuna kuwa na kiwango kizuri. Nategemea wakati ule kwa timu waliokuwa ni timu namna gani mpaka kwa hiyo MVP. Sasa hivi kwa MVP si rahisi tu. Kwani hapa Nyesi ana utata hapa wa MVP hapa.
Yes, yeye na Pacome Zouzoua.
Kwa sababu gani ana magoli mangapi?
Nini top scorer.
16. Yeye ndio top scorer, si ndio? Ana magoli mangapi? 16. Top scorer yeye. Ana assist.
Ana assist.
Lakini sasa achana na zile numbers. Tazama tu ile quality yake ndani ya pitch tu.
Kwa hiyo akichukua MVP kapewa.
Yaani achana na hayo magoli na assist.
Namba ni namba.
Sisi tunaangalia mpira bwana.
Nani alikuwa
Ule mpira tukiangalia pale unaona kabisa huyu mtu anaweza kukubeba hapa na kukupeleka mbali.
kamtegemea?
Sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri. Yaani kwamba anapatikana namba 10 bora, anafaa kuwa backup yake nzuri.
Yaani Ahoua anakuwa kama backup.
Anafaa, yani sio mchezaji mbaya.
Sio akachukua namba
Sio mchezaji mbaya, yani ni mchezaji mzuri. Ila sio mchezaji, yani hana maajabu kusema kwamba sasa yani huyu au huyu kiumbe. Yeye ni mchezaji mzuri, yani abaki hapo.
Sawa.
Ndio maana unajua kuna quality player, alafu kuna top player, alafu kuna good player.
Ndio. Yule ni nani?
Ni good player.
Sio quality player wala top player.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri.
Sawa, Ricardo, uliwahi kuzungumza kwamba Khalid Aucho fundi shakutamka bwana, ubora wake, mchango wake kwa kikosi cha Young Africa kipindi ambacho anaitumikia Yanga, ni mchezaji bora sana na alikuwa mara nyingi anaibeba timu nzima ya Young Africa katika kufanya vizuri.
Tumeona miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wameachana nao ni Khalid Aucho pamoja na Clatous Chota Chama, Jonas Mkude, Aziz Ki ambayo wamemuuza na Ken Musonda. Kwako pengine labda nafasi ya Balla Conte ambayo anaenda kuitumikia, ametoka Khalid Aucho, pengine tutaliona pengo la kwake Daktari Khalid Aucho.
Sasa hapo ndio inakuwa ni tofauti kwa maana moja. Kila mtu ana aina yake ya uchezaji na kila mtu ana aina yake ya kuibeba timu. Ukitaka kufananisha mfano leo hii ufananishe, useme kwamba umfananishe Lamine Yamal kama Lionel Messi, hautaweza kuona ubora wake.
Kisa namba kufanana.
Kwa sababu wewe utakuwa na vision ya Messi kichwani uione kwa Yamal. Sasa kosa kubwa atakokosea mashabiki wa Yanga ama viongozi wa Yanga kutaka kuwa mbadala wa Aucho awe Conte, hapo watakosea.
Lakini ndio waliokuwepo.
Yaani hapo watakosea kwa maana gani? Namaanisha hivi, Conte si namba 6, Aucho story yake ishie pale ilipomalizikia, aje Conte aendeleze historia yake. Yaani msipite na akili za kutaka Conte awe kama Aucho, hapo watafeli.
Lakini unavyomuona Balla Conte, ulivyomwangalia angalia kama ulipata bahati hiyo na Khalid Aucho, unaona pengine mbadala umekuwa chaguo sahihi zaidi?
Yaani kwa sababu kwanza Conte bado kijana, mpira anajua, nilimwona mechi za Simba mbili zile, anajua kumaki vizuri, anajua kupiga pasi, anasogea, movement anazo nzuri, ball control anazo, footwork anazo nzuri.
Ndio.
Sababu si mchezaji mbaya. Kwa hiyo maana yake, kwa nini nimesema hichi kitu? Nimesema kwamba wasiweke akili, yani kwamba kwani wasichukue maneno ya watu kwamba mbadala wa Aucho ni Conte.
Ni Conte.
Hicho ni kitu kibaya, kwa sababu unapoweka mbadala, maana yake utataka sasa kila anayekuja atawaza vision ya Aucho. Shaba nzuri ndio nataka awe nayo Conte. Sasa ni vitu vitu tofauti vimepishana.
Kwani hakiwezekani?
Yani nifahamu vizuri, yani kuna mpishano, yani sio kiwango.
Kila mtu ana vitu vyake.
Kila mtu ana aina yake ya uchezaji alivyo. Kila mtu ana aina yake ya kucontrol team. Ushafahamu vizuri. Sasa ukiweka akili kwamba tunataka yani huyu ndo mbadala wa Aucho, itakujia vision ile ya Aucho. Kwa hiyo ukiona utofauti unaona kama sio Aucho, maana yake hautopata yani kuziba ile nafasi. Hii nafasi izibwe, maana yake ni kuacha naye, yani yale ya Aucho yale ni yaishie pale. Kwa hiyo Conte kasajiliwa sio kwa mbadala, kasajiliwa kama new namba 6 wa Dar es Salaam Young Africa, sio mbadala wa Aucho, yani ni namba 6 mpya.
Ndio. Mwingine
Kwa maana yake anakuja na mambo yake mapya analeta pale ili kuendeleza Yanga, kuitoa pale ilipoishia na kufika mbali zaidi.
zaidi
Ndio maana wameangalia umri. Haimaanishi kama umwacha Aucho kwa sababu labda ka flop, nope, umri ushakwenda.
ana ubora
Kwa hiyo unaangalia unataka project ipi? Unataka project ishie hapa, unaweza ukamwongeza Aucho ukabaki naye.
muda mfupi
Sababu si muda mfupi na kuona ukiondoka yeye manake rais na Yanga na amefanyaje imekufa. Lakini una malengo ipi? Na malengo ya kuwa, ya kufika mbali zaidi. Sasa lete energy, lete vijana wadogo ambao wenye viwango. Sengine inaweza wakana viwango vikubwa au vya kawaida wakaja kukulia pale kutokana na umri wao. Ndio maana ukiangalia hivi Yanga sajili zao nyingi miaka 21, shauri nzuri, 22, shauri nzuri, 23. Yaani aliyevuka zaidi labda sijui ndio itakuwa 26 sijui au 23. Maana yake anataka sasa yani timu anataka kuitoa pale ilipo waipeleke mbali zaidi.
bado
Wakina Aucho wamesaidia timu kuitoa chini na kuifikisha hapa ilipofikia. Sasa ili ufike mbali zaidi, malengo makubwa, maana Champions League huko, sio Federation Cup huko, panahitaji sasa energy ya vijana wapya wenye viwango vikubwa zaidi. Ndio maana wakachukua kama kina Balla Conte wale. Kwa sasa ili za Balla Conte apumue sasa, atakiwa asipite katika mishipa ya mtu, apite katika misingi yake yeye kama yeye. Yaani ukienda pale kamwangalie Balla Conte namba 6 wa Yanga, sio kamwangalie mrithi wa Khalid Aucho, mtachanganyikiwa.
wa Khalid Aucho. Sawa Ricardo, kwa ufupi naomba unitajie usajili ambao wa Yanga mpaka sasa hivi ambao umekukosha zaidi na umesema yes, Yanga hapo umepata mtu.
Unajua mara nyingi bana sajili zetu sisi wa labda zile za kufahamu. Hadi mpaka sasa hivi hata huko unapoona huko duniani usajili ambao unakuwaga gumzo ni ule wa mchezaji ambaye ametoka timu fulani huja timu fulani.
Amevunjiwa mkataba ni au?
Yaani mfano kama unavyoona labda sasa hivi Sowah, tunaweza tukasema ndio usajili gumzo kwa sababu Ni striker ambazo tunamfahamu, amefanya vizuri kwenye ligi yetu na matarajio ya watu kutoka Singida kwenda Simba hayakuwepo na hatimaye imefanyaje?
Imetokea.
Kwa unaweza kusema ndio yaani inaitwa breaking news. Yaani unaweza kusema ni usajili ambao umeshtusha na ni mkubwa. Lakini waliobaki wote ni maplayer ambao wamechukuliwa. Kwanza wengi hatukuwa tuwafahamu.
Wa Yanga.
So yani wote tunajua yeye hatukuwa tuwafahamu. Kwa maana yake tunasubiri kuja kuwaona viwango vyao wakiwa jezi ya Yanga. Unajua mfano Yanga, mfano mmoja, nakumbuka usajili wa Stephane Aziz Ki ulivyokuwa mkubwa kwa sababu watu tulimuona na tulifahamu. Umeshafahamu mzuri na ulitikisa.
Ndio.
Lakini japokuwa pia usajili pia mwingine umetikisa wa Balla Conte. Kwa sababu ulikuwa ni kuna competition zile za vilabu vyote, Simba walimtaka na alithibitisha na nilio msemaji wa Simba pia kwamba kweli tunamtaka Balla Conte na alikuwa ni chaguo la mwalimu kweli.
Kwamba Simba wanamtaka, Warabuni wanamtaka, namba 1.
Namba moja, na Yanga akawini. Akawini na wakamsajili. Maana hapo hii pia ni usajili mkubwa ambao umefanyika. Kwa sababu kwenye competition ya watu wengi na Yanga wakafanyaje wakashinda. Kwa hiyo ni usajili mkubwa. Yaani kwa msimu mmoja kusema Yanga sehemu pekee, yani sehemu ambayo imepiga bao na imekuwa gumzo ni pale kwa Balla Conte. Kwa hiyo baki wote hao ni sehemu ambayo wanapita tu. Tunasubiri tuangalie kwenye pitch nini watafanya wakiwa na jezi ya Yanga.